Watu wakafanya dhambi nini nini na nini nyingi tu, vurugu nyingi ulimwenguni, lakini hatujui source ni nini. Lakini nataka leo tuangalie mwanzo mpaka tupate tufike conclusion. Kama tutapata neema, siku nyingine tutaendelea, lakini leo tutazungumza kwa kipande. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisoma Biblia yako kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, ukifungua Biblia yako kwa makini sana na kwa utulivu mkubwa, na utulivu mkubwa, unaona Mungu anafanya uumbaji. Mwanzo moja kuanzia moja kuendelea, unaona Mungu anafanya uumbaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anafanya uumbaji kuanzia mstari wa tatu, mstari wa tatu unaona Mungu anaanza kuseparate baadhi ya vitu kimoja kimoja. Unaona Mungu anasema iwe nuru, ikawa nuru. Alafu mstari wa nne, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mstari wa nne hapa Mungu ana nuru. Nataka nikulete kitu kidogo kidogo. Sura ya nne mstari wa nne anaiona nuru nini? Ni njema. Bwana apewe sifa. Anaiona nuru ni njema. Sura ya kwanza kuna mstari wa kwanza, Mungu akaumba mbingu na nchi. Mstari wa pili anaelezea kwa habari ya Roho wa Mungu alikuwa yuko juu ya vilindi vya maji. Mstari wa tatu anasema Mungu akaumba nuru. Halo?
Amen.
Mungu akaumba nuru. Mstari wa nne, Mungu anaiona kuwa nuru ni njema, akaitenga nuru na nini? Na giza. Akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Sura mstari wa tano. Mstari wa sita anaanza kuweka, anasema na liwe anga katikati ya maji. Mstari wa sita anaweka anga katikati ya maji, anga katikati ya maji, likatenge maji ya juu na maji ya wapi? Ya chini. Bwana apewe sifa. Anaweka anga katikati ya nini? Ya maji, likatenge maji yaliyoko juu, haya ambayo yanashuka, na maji yaliyoko chini, kwa sababu hapa bado ardhi ilikuwa haijafanyika, haijakuwepo bado. Kwa hapa palikuwa pamejaa maji, kwa Mungu akaweka anga. Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji yaliyo ya juu na yaliyo ya chini, anga ikawa hivyo. Mungu akaita anga mbingu. Halo, mstari wa tisa, mstari wa nane, Mungu akaita anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyoko nchi chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja. Akaanza kugawa maji yaliyoko nini chini. Sawa, mstari nadhani wa tisa kama sikosei. Anaanza kutafuta kitu kinaitwa ardhi.
Na maji. Sasa wakati yote haya yanafanyika, kila kitu Mungu alichokifanya alisema kimekuwa chema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisoma hiyo sura ya kwanza yote, Bwana akaendelea mpaka sura ya 15, sura ya 16, anaumba, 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 anaumba mpaka siku ya sita. Anaendelea na uumbaji na kila kitu kikawa nini?
Chema.
Chema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tukirudi katika asili, dunia ya mwanzo hii ambayo tunasemea leo hii yote hii, kabla ya anguko la Adamu, kabla ya anguko la Adamu ilikuwa je? Halo?
Amen.
Ilikuwa kabla ya anguko, kabla ya anguko, kabla ya anguko, kabla ya anguko, hii ilikuwa njema, na ndiyo iliyosababisha siku ya saba Mungu kustarehe.
Njema.
Halo?
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiyo sosi ya siku ya saba Mungu kustarehe, baada ya kuangalia kila kitu alichokifanya akasema wow, wow, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akaona kila kitu kiko safi, jua liko safi, mwezi uko safi, giza usiku linaingia vizuri, nyangumi wanaruka vizuri, haleluya, simba wanakula vizuri. Akasema safi, akapumzika. Haleluya.
Amen.
Akimwangalia Adamu anazunguka huku na huko. Mungu sura siku ya saba akapumzika. Hapa bado huyu hajafanya kisa, hajafanya maangamizi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Dhambi bado haijaifanyia dunia maangamizi. Tukirudi kwenye kujifunza zaidi, naomba niulize swali. Wakati Mungu anaumba hii dunia, anaumba mbingu na nini na nchi. Hizi ni mbingu na nini? Dhambi ilikuwepo duniani?
Haikuwepo.
Mkono, naomba mkono. Je, kulikuwa kuna uovu? Nipe.
Kulikuwa hakuna uovu.
Kulikuwa kuna uovu wowote? Mwingine? Mwingine? Kelele. Nipe vitu vya kuondoa hapo. Makili wale bwana. Wao tena makili wanaficha tu. Vitu wanaficha tu hapo. Wewe subiri siku akaanza kulipua. Lete vitu.
Mimi naona labda dhambi ilikuwepo ilikuwa haijafunuliwa.
Sasa sana mwingine. Naomba turudi kawaida. Tuongee kwa kawaida. Nini kazi ya bunge? Nini kazi ya bunge?
Kazi yake.
Ya bunge.
Kazi ya bunge ni kutunga sheria.
Kazi ya bunge ni kutunga sheria.
Sheria za nchi.
Je, wabunge wanatunga sheria kabla dhambi haijakuwepo au dhambi imekuwepo? Kosa lipo halipo?
Lipo.
Eh?
Lipo.
Wanatunga wakati kosa?
Lipo.
Haya. Kwa wabunge wanatunga sheria tayari kosa lipo, si ndio? Kwamba kuna kosa ndio maana wanakaa bungeni na wanatunga nini?
Sheria.
Sheria, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hapa tumeona Mungu anaumba kuanzia hapa mpaka hapa. Hatuoni dhambi. Si ndio? Hapa hatuoni nini?
Dhambi.
Kila kitu Mungu akasema ni nini?
Chema.
Chema. Dhambi hapa Hakuna, si ndio?
Mm.
Twende sasa tukasome wakati anampa maagizo Adamu. Eh? Wakati anampa maagizo nani?
Adamu.
Adamu. Wakati anampa maagizo Adamu. Mwanzo ngapi? Mwanzo 2, si ndio? Alipomweka bustani ya Edeni alimwambia nini? Mstari wa 16, 2:16. Nisome pale 2:16. Mwanzo 2:16. Nisome.
Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu.
akisema,
Haya, tulia. Maana ya hapa ni kwamba Mungu anamkomanda. Sawa?
Mm.
Mungu anaweka nini?
Komanda.
Sheria. Sawa wapendwa? Sawa, anaweka nini? Sheria. Na sheria tusingejua dhambi pasipokuwepo nini? Halo?
Mm.
Sheria ndio inasababisha mtu ujue nini? Dhambi. Some tena.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Utakufa. Kwa hiyo maana hii sheria inakuja, hawa wametengenezwa kwa ulimwengu kao. Wapendwa, nisikize kwa makini. Kadunia kao. Lakini tayari kuna anguko lilishatokea. Kuna anguko lilishatokea.
Tokea.
Na ndio maana Adamu anapewa instruction. Huwezi kumwambia mtoto kuanzia leo sitaki mtu afike hapa saa 2. Ina maana kuna mtu alifika saa 3. Bwana apewe sifa. Kuna mtu alifika saa 3, mwingine hakufika kabisa.
Satani.
Ndio maana wanaanza kuweka nini?
Sheria.
Sheria. Na ukitaka kusoma, hebu tusome Mathayo sura 25. Soma Mathayo sura 25. Upate kitu kimoja pale alafu ndio tuendelee. Sura 25 kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 25. Ule mstari tusome ule mstari. Okay. Msome ule mstari wa 41. Some pale.
Nasoma Biblia inasema,
Ehe.
kisha akawaambia, narudia, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Ndio. Aliyowekewa tayari Ibilisi. Jamani nani?
Ibilisi na malaika zake.
Na nani? Na malaika zake. Yaani huo moto wa milele uliandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake baada ya kuasi. Mwanadamu kwa kiherehere chake mwenyewe anajichomeka humo. Bwana apewe sifa. Anajichomeka humo kwa mwanadamu. Turudi hapo hapo Mathayo, kwa mwanadamu alikuwa ambapo aliyoko mwanadamu aliyepangwa aende wapi? Tusome hapo hapo Mathayo 25 tena. Tusome hapo, turudi nyuma. Tusome ule mstari wa 34 hapo. Kisha mfalme akamwambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa.
Kwa tangia kuumbwa ulimwengu, mwanadamu aliandaliwa mpango wa kurithi falme. Kwa jibu la Kene safi kabisa. Pigie makofi mzee Kene. Haya, mnapigia kwa wiki. Pigeni makofi mzee Kene. Na kibabe angalau. Kwamba kipindi hiki hapa Mungu amekaumba haka, ametengeneza haka. Tayari kuna kundi lishaasi. Na nishafundisha hapa mara kadhaa, nikafundisha Isaya, kwenye Isaya, kwenye Ezekieli, jinsi Lusifa alivyoasi, alivyofanya waasi. Kwa waasi tayari umeshaingia ulimwenguni. Mungu anaumba ulimwengu mpya. Bwana apewe sifa. Anaumba kwa ajili ya wanadamu. Mpango wa kwanza umefeli. Hello. Mpango wa kwanza ambao Mungu aliplan ilikuwa ni malaika. Sikia vizuri. Mpango wa kwanza ilikuwa ni angel, malaika. Walipofeli, Mungu anakuja na plan B kumuumba mwanadamu. Haleluya. Kwa plan ya kwanza Mungu alifikiria malaika, na ndio maana ukisoma Biblia unaona wana wa Mungu, kipindi cha malaika wanaitwa wana wa Mungu. Why? Kwa sababu sisi tulikuwa hatupo, wakaitwa wana wa Mungu. Wakawa wanaabudu Mungu. Mpaka walipoasi ndipo biashara ikahama kwetu sisi sasa. Sasa tunaona Mungu anaumba mbingu na nchi, anaumba kila kitu hapa, kila kitu kiko safi. Kwa hiyo dunia iliyoumbwa mwanzoni ilikuwa iko vizuri. Yaani hata jua lake lilikuwa si la kumchoma mtu na kumuumiza. Umeelewa kweli? Yaani kila kitu kilikuwa good. Bwana apewe sifa. Sasa ukisoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari ule 6. No, sio 6. Mstari wa 5. Asema waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 5. 5. Asema nanyi mnajua ya kuwa yeye nani? Yesu alidhihirishwa ndio ili aziondoe dhambi. Halo? Alidhihirishwa ili aziondoe dhambi ambazo zimeingia hapa. Bwana asifiwe. Hapa pameingia dhambi yake. Jamani, Mungu vizuri, dhambi ikaja ikaingia hapa. Kwa hiyo Yesu anakuja anadhihirishwa ili aziondoe dhambi zilizoingia katika nini? Hawa. Sasa nilikuwa nakuletea picha, sasa ngoja tuanze. Hiki ni kitambaa cha sio baba. Hiki. Ha. Sasa naomba tusikilize kwa makini. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Who can give me a definition of sin? Dhambi ni nini? Ndio.
Dhambi ni uasi.
Dhambi ni uasi. Uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Dhambi, hii neno dhambi ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Unajua kuna watu wanachukua kadude kamoja kamoja ndio wanajua ni dhambi.
Kamoja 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 kamoja, lakini definition ya dhambi ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Mungu aliweka sheria. Mungu aliweka sheria, na sheria aliyoweka Mungu sio zile amri 10. Jamani, naomba mnielewe vizuri sana, sawa? Mnielewe vizuri, sio zile amri 10. Zile amri 10 zilikuwa ni sheria za Mungu dhidi ya Israeli. Umeelewa? Zilikuwa ni sheria za Mungu dhidi ya taifa la Israeli, lile linalopigana na nani? Na Palestina. Ndio lilikuwa zile sheria. Halo? Bela, tuko sawa? Sheria ambayo Mungu aliweka dhidi ya mwanadamu iliwekwa kwa Adamu mwenyewe. Alimwambia miti yote waweza kula, lakini mti huu usile. Ile ndio sheria ambayo ilisababisha dhambi duniani. Sawa? Dhambi iliingia kwa kosa moja tu la Adamu kula tunda ambalo alikuwa si. Kwa hiyo tunaposema dhambi ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu, sio zile amri 10. Please, naomba mnielewe sana. Sawa? Hizi amri 10 zinakuja, dhambi ipo tayari. Halo?
Amen.
Zinakuja miaka mingi baadaye, dhambi tayari ishamtawala mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Sasa dhambi ina madhara, na madhara ya dhambi yanaathiri au yameathiri mfumo mzima wa ulimwengu. Halo?
Amen.
Mfumo mzima wa uumbaji. Yaani uumbaji wote wa ulimwengu umeathirika na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Mfumo wote wa ulimwengu uliathirika na dhambi. Kuanzia mashamba, mifugo, anga, hewa, maji, mwanadamu, vyote viliathiriwa na dhambi. Dhambi ilivuruga kila kitu. Hakuna kitu ambacho kilibaki kama Mungu aliposema je. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mnaanza kunielewa au bado niko mbali sana? Eh? Kwa hiyo mifumo yote iliathiriwa na dhambi. Mungu aliumba ulimwengu, hakuumba tetemeko liue. Elewa kwa makini. Hakuumba gharika iue. Hakuleta tauni iue. Hakuumba tauni. Hakuumba HIV. Hakuumba kansa. Halo? Hakuumba pressure. Yote ni matokeo ya dhambi. Halo? Kwa hiyo tunapozungumzia dhambi, ninazungumza kwa maumivu makubwa, kwa sababu athari ya dunia nzima ni matokeo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuumba leo ndoa zivurugike, hakuumba mashoga, hakuumba wasagaji, ni matokeo ya dhambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuumba hivyo vitu Mungu. Alisema kila kitu ni chema, na akaenda akarest. Bwana Yesu asifiwe. Akapumzika kwa sababu anaangalia hoa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Jana nilitoka kazini nikapiga mapitama mistari yangu pale mahindi kama 16 hivi. Nikamaliza nikaangalia nikasema, wow, ingawa pana manyasi yamesimama lakini safi sana. Bwana apewe sifa. Nikaona safi kabisa. Kwa ufahamu wangu na kwa mimi nilikuwa safi. Mungu naye anaona kila kitu kimekaa vizuri. Sayari, nyota, mawingu, kila kitu kiko kwake. Come on. I say, yani ule ulimwengu kama ndio tungeendelea nao. Oh my God, hallelujah. Kama tungeendelea na ulimwengu ule, Muulize Adamu, Hawa, wakina Metusela walienjoy kidogo, na ndio maana waliishi miaka 900, ardhi kabla haijafa. Leo hii ardhi imekufa, Bwana apewe sifa. Ardhi imefanya nini? Imekufa. Mungu akuumba ardhi iliyokufa. Ni madhara ya dhambi yote hayo. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni uasi dhidi ya sheria za Mungu, ambao uasi huu una madhara makubwa, ambao una madhara makubwa kwa dunia na vyote. Uasi una madhara makubwa kwa dunia na vyote viko duniani. Kila kitu duniani kimekutana na madhara haya. Kila kitu jamani, nasema nini? Kila kitu kimekutana na madhara haya. Hata ufuge mbwa atakutana na madhara ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Hata ufuge kuku atakutana na madhara ambayo ni matokeo ya dhambi. Ukirudi kwenye nature, mwanadamu hakuumbwa kula nyama. Eh? Halo? Bwana apewe sifa. Hakuumbwa simba hakuumbwa kula nyama. Haya yote ni matokeo. Yaani baada ya matokeo ya dhambi, kila kitu kilikuwa paka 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 paka. Adamu alikuwa matunda haya. Bwana Yesu apewe sifa. Matunda haya utakula. Ilikuwa anaishi kwenye paradiso. Alikuwa anaishi kwenye nini?
Paradiso.
Paradiso ndogo. Paradiso ndogo. Alikuwa sehemu ambayo ilikuwa na ladha ya kipekee. Ladha ya kipekee tofauti na leo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa haya madhara ni makubwa ambayo yanaathiri ulimwengu mzima. Lakini pia haya madhara ya dhambi yanaathiri maisha ya ndani ya mtu, maisha ya ndani kwa mwanadamu. Yanaathiri maisha ya ndani kwa mwanadamu. Kumbuka mtu alipoumbwa, Bwana apewe sifa, Mungu alipulizia pumzi ya nini? Ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Nafsi hai. Sasa haya madhara ya dhambi, halo, haya madhara ya dhambi yanaondoa uhai wa yule mtu katika nafsi. Halo, yanaondoa ule uhai ambao mtu alikuwa nao kwenye nafsi yake. Ule uhai unaondoka. Na ndio maana ukisoma Biblia, sawa, ukisoma Biblia baada ya Adamu, sawa, Adamu alipofanya nini? Dhambi. Alipofanya dhambi, ufahamu wake ukamwambia hapa, ili kujisitiri, tumia nini? Majani. Tumia majani.
Ufahamu ndio umeishia hapo. Halo? Uhai wa akili zake ndio umegotea hapo, hana tena kingine, yaani haoni kamalizika hapo. Haleluya, Bwana apewe sifa. Yaani hapo kaishia hapo, hayo kingine, anaona hapa ni kuchukua manyasi kuvaa. Halo. Kwa hiyo dhambi inasababisha ufahamu wa ndani wa mtu. Halo. Ufahamu wa ndani wa mtu ufe. Ufahamu wa ndani wa mtu ufe.
Wa ndani
Ufahamu wa ndani wa mtu unakufa. Yaani mtu hata kama alikuwa vipi, akiingia kwenye dhambi, ufahamu wa ndani unakufa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ufahamu wa ndani unafika. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo 6:5. Mwanzo 6:5, mtu mmoja nisomee pale.
Soma Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Kila kusudi analowaza wapi? Moyoni mwake ni nini? Hebu rudia bwana. Nimeshakimbia tena. Rudia tena.
Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Kila kusudi analowaza ni baya tu siku zote. Bwana apewe sifa. Nimesema yanaathiri maisha ya ndani ya mwanadamu pale ambapo ndipo kuna nini? Source ya kila kitu cha mwanadamu, ambapo ni ndani ya roho. Anaposema moyo katika Agano la Kale, unasoma paragrafu nzima kupata maana yake. Maana neno moyo unaweza ukapata mambo mawili. Unaweza ukapata ni nafsi ambaye ni ufahamu na akili, au ukapata nini? Roho. Lakini inabidi usome paragrafu nzima ujue kwamba inazungumzia nini. Bwana apewe sifa. Sasa hapa anasema hivi, Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Akahuzunika moyo. Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Yaani pale panapoanzia mipango yote yake mwanadamu pamekufa. Kwa hiyo mipango inayokuja ni tofauti kabisa na Mungu aliyokuwa amepanga. Dhambi zinaua mtu wa ndani, dhambi zinaua roho. Na ndio maana unakuta mtu leo au wakati wote unaanza kukosa ladha ya vitu vya Mungu, kwa sababu ili upate kuwe na ladha ya vitu vya Mungu ni lazima kwanza ile Mwanzo sura 2:7 iishi ndani yako. Mwanzo 2:7 iishi ndani ya pumzi ya Mungu kati.
Wako ndani yako.
Ikiondoka pumzi ya Mungu, tayari unaanza kukosa ladha ya vitu vya kiungu. Unaanza kutengeneza vitu vya kwako. Adamu akaanza kuanza kutengeneza manyasi. Hiyo ndio kawa ndio neno. Ameona hapa ndio amemaliza biashara yake. Ameona akasema hapa nikifanya hivi nafanikiwa. Bwana apewe sifa. Kingine ambayo ni madhara ya dhambi. Dhambi Zina positive force, zina msukumo mbadala na mpango wa Mungu. Dhambi zina msukumo mbadala na mipango ya Mungu, zina msukumo. Halo, dhambi ina msukumo ulio kinyume. Dhambi zina msukumo ulio kinyume na mipango ya Mungu. Tukisoma Mwanzo sura ya 6 sura ya 10 mstari wa 11, mtu mmoja asome pale.
Nasoma Biblia inasema, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma.
Sikiliza, anasema dunia ikaharibika mbele za Mungu. Sasa tukirudi ile ilipokuwa tumetoa kale kasaiko kama mwanzoni ka umaji kale. Sawa? Sawa? Kale kasaiko kama umaji kale. Sasa anasema dunia ikaharibika mbele za Mungu. Rudia tena.
Biblia inasema kwamba
Kwa 11.
dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma.
Asante sana. Sasa anasema dunia ikaharibika. Anaposemea dunia ikaharibika, amejumuisha kila kitu. Hello? Sawa eh? Amejumuisha nini? Kila kitu. Watu, wanyama, kila kitu kakijumuisha huko. Kwamba siku zilizokuwa zinazidi kwenda, kila kitu kikaharibika kabisa. Kwa sababu dhambi ina force, ina nguvu, inasukuma, ina msukumo fulani ulio kinyume na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa kila kitu kikaharibika. Kila kitu kimeharibika. Asema dunia imeharibika na kila kitu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ukisoma hii sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo, unaona hapa ndipo ambapo ulimwengu unaanza kuonyesha, yaani shetani anaanza kuonyesha kwamba sasa mimi ndio mtawala. Halo? Sasa anaanza kuonyesha kwamba mimi ndio mtawala. Kwamba sasa mimi ninatawala. Mimi ndio owner wa watu hawa, ndio owner wa kila kitu hapa sura ya 6. Bwana apewe sifa. Sura ngapi? Ya 6.
Ya sita.
Hapa ndipo palitokea vurugu kubwa kubwa ambazo ukisoma sana unakuta kuna historia nyingi sana ambazo tunazikuta hapa. Historia nyingi ambazo au mambo mengi, matukio mengi sana duniani leo ambayo tunakutana nayo, na mengi yamezaliwa kutokana na Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ngapi? Ya 6.
Sita.
Mengi yamezaliwa hapa. Mengi yamezaliwa hapa sura ya 6. Ukisikia mauaji ya kutisha, ukisikia ubakaji, ukisikia mashoga, hapa sura ya 6. Hapa sura ya 6. Uovu uliokithiri kwa sababu wanadamu walikuwa, yani dunia ilikuwa ishaharibika kabisa. Dunia ilikuwa ishaharibika kabisa, haikubakia chochote tena hapa sura ya 6.
Hakika.
Na alionekana mtu mmoja tu katika dunia ndio ambaye angalau ana haki mbele za Mungu, Nuhu peke yake. Bwana asifiwe. Alionekana Nuhu peke yake ndio ambaye ana haki mbele za Mungu. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Kwa hiyo dhambi ina msukumo, na ndio maana hata mtu ambaye hajaokoka kisawasawa, halo halo,
Amen. Amen.
Unaweza ukakukumba na ukajikuta tayari umeingizwa kwenye mfumo pasipo wewe kupenda. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Juzi kuna clip moja ilipostiwa, nilikuwa nijifunza kitu kupitia ile clip. Ile clip ilipostiwa shuleni. Nadhani wengi mmeiona kwenye simu kubwa kubwa. Sawa. Walimu na watoto wameweka wimbo wa mwanamuziki. Sawa, wa hizi Bongo Flava. Wimbo mchafu sana. Watoto wanafanya nini? Ni vijijini, kijijini. Wanafanya nini?
Wanacheza.
Wanacheza. Lakini katika watoto walikuwa wanacheza, alikuwepo mtoto mmoja, kama uliangalia vizuri. Yeye amesimama kama bendera tu. Halo? Kama ulifuatilia vizuri. Kuna mtoto mmoja alisimama yeye kama bendera, haelewi kinachoimbwa, haelewi kinachochezeka, kasimama tu na vibu lake nyeupe na shati lake jeupe, wenzake wote wamevaa nguo zile za michezo wanakatika. Yeye kasimama tu kama mlingoti. Sasa nikajifunza kitu kwamba mfumo kama hauko makini kuna kuingiza, kwa sababu wale watoto pale ukiangalia wengine hata anapocheza unajua kabisa hawa hawajui kitu, ndio wanaanzishwa sasa leo kuanzisha kucheza. Wanapewa sifa. Hawa leo ndio wanaanza kufundishwa nini?
Kucheza.
Kufundishwa, yaani wanaingizwa kwenye mfumo kidogo kidogo na wao. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ina nguvu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dhambi ina tabia ya kurithi, ya kurithiwa. Dhambi ina tabia ya kurithiwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Dhambi ina tabia nini?
Kurithiwa.
Dhambi. Leo tunakupa tu kama dondoo, siku nyingine tutaingia na dhambi. Dhambi ina tabia ya kurithiwa. Ya kurithiwa. Dhambi ina tabia ya kurithiwa. Dhambi hiyo ina tabia ya kurithiwa. Bwana apewe sifa. Wangapi wanaamini kwamba dhambi inarithiwa? Nani anaamini kwamba dhambi inarithiwa? Nyosha mkono juu. Asante. Ameamini kwamba dhambi inarithiwa, nyosha mkono juu. Nataka nipate pesa. Kwamba dhambi inarithiwa. Nani ambaye anaamini pia nyosha mkono juu? Moja, mbili, tatu. Asante, shusha mkono juu. Sasa ngoja tuende kwa maandiko. Tuende kwa nini?
Maandiko.
Maandiko. Maandiko ndio atuambie kwamba dhambi ina tabia gani. Sasa tusoma. Naomba tusome Rumi sura ya 5 mstari wa 18. Soma Rumi. Rumi. 19. 15, 18 mpaka 19, somea.
Soma Biblia inasema, basi tena kama kwa kosa moja
Basi tena kama kwa kosa
watu wote walihukumiwa adhabu,
watu wote walihukumiwa
Adhabu.
kadhalika kwa tendo moja la haki
kwa tendo moja la nini?
La haki.
watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Watu wote walihesabiwa Kwa kama tendo moja la dhambi watu wote wamehukumiwa.
Haki.
Hapo hujalisi hapo.
Merisi.
Haujalisi hapo.
Merisi.
Haujalisi hapo.
Merisi.
Mabadiliko haujalisi hapo. Haujalisi. Dhambi zote leo hizo ambayo tunazipambana nazo. Tano, 15. Tunazopambana nazo hapa, mpambano tunaombea nao. Huu mpambano sio hatujaanza sisi. Halo?
Amen.
Ni miaka milioni zilizopita kuna mtu alifanya na dunia yote ikawa chini ya laana ya dhambi. Dunia yote ikalaaniwa. Haleluya. Ghadhabu ya Mungu ikachiliwa kwa sababu mtu mmoja. Na ukisoma vizuri Biblia unamuona Kaini. Kaini anamuua nani?
Habili.
Habili. Lakini katika kizazi cha Kaini unamuona nani? Unamuona mjukuu wake anaua.
Tena na watu wangapi? Wawili. Katika toba anasema ehe, kama Kaini aliwekwa alama kwa kuwa mtu mmoja, basi wake zangu sikilizeni, mimi nimeua nini? Eh? Nimeua mtu kwa sababu ya nini? Ya kuliweka jeraha. Anapewa sifa. Anasema mjukuu wa nani?
Kaini.
Kwa kama kwa Adamu dhambi iliingia kwa Adamu, ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, hata mtoto anayezaliwa leo, nisikie kwa makini, hata mtoto anayezaliwa leo anatembea katika kongwa hilo hilo. Akifika umri wa kujua mema, halo, na nini mabaya, lazima kongwa la Adamu lianze kumtafuna mpaka okoke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa dhambi ina tabia ya kuenea, ina tabia ya nini? Ya kuenea. Tunaona ukisoma Mwanzoni, naomba nifute. Yakobo ungemsaidia Yoshua. Sawa. Naona pambana na Mungu peke yake. Msaidie. Mzima kidogo wewe. Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo, aliyefanya dhambi, sawa, kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Sawa, kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Hapa ndipo anguko linaingia, anguko. Ukisoma Biblia hapo ndipo anguko linaingia, linaanza kusetiwa. Anguko linaanza kusetiwa na kutokea duniani. Adamu, Hawa na Adamu na nyoka, mipango inasetiwa. Bwana apewe sifa. Mipango inafanya nini? Setiwa. Wa kwanza kula tunda alikuwa nani? Eh? Hawa. Wa kwanza kula tunda alikuwa Hawa. Lakini baada ya Hawa kula tunda alibaki nalo peke yake. Akamwambia na nani? Bwana, tunda ile Mungu alokataza tusile, hebu na wewe fanya nini? Adamu. Adamu afanya nini? Akala tunda. Kwa nini tunaona adhabu kubwa kwa Adamu? Kwa sababu Adamu ndiye mtu aliyekuwa nini? Maagizo. Maagizo yale usile tunda alikuwa Adamu. Naye akampa maagizo nani? Mkewe. Baada ya hapa wanaambiwa kufa,
Atakufa.
eh? Hakika mtafanya nini? Mtakufa. Kufa, hakika mtakufa. Kwamba baada ya dhambi yapo matokeo ambayo yana mwendelezo kutokana na tukio la dhambi, madhara ya dhambi. Kwa baada ya kula tunda Adamu na Hawa, cha kwanza kufa lazima mtakufa. Bwana apewe sifa. Kifo cha kwanza walichokufa ni cha rohoni. Kifo cha pili walichokufa ni cha mwilini. Kifo cha kwanza ni rohoni. Kifo cha pili ni mwilini. Kifo cha kwanza ni cha wapi? Cha rohoni. Roho ya Adamu ikatengana Na Mungu, na roho wa Mungu, na roho nani? Wa Mungu. Ile roho ya Mungu iliyoingia katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, hapa baada ya kula tunda, ile roho ikatengana na Adamu. Roho ya shetani ndio ikawa inaendesha mawazo na akili za nani? Adamu. Kwa yaliyotokea yote chini ya Adamu, jamani sikia moja. Yaliyotokea yote chini ya Adamu, kiongozi wa roho yake alikuwa nani? Halo? Nani? Shetani. Hata mawazo ya kushona majani ni aliyekuwa na operate ndani ya roho yake, ndio ni shetani, sio Mungu tena. Bwana apewe sifa. Kifo cha pili ni cha mwili, roho kuachana na nini? Roho hiyo, roho iliyoko ndani kuachana na nini? Na mwili. Roho iliyoko ndani ya mwili hii inayopa mwili kutembea kuwa hai, inaachana na huu mwili, unakuwa mzoga. Hicho ndio kifo cha pili. Na ndio maana ukisoma barua za Paulo nyingi zinasema tulikuwa wafu kwa sababu ya nini? Ya makosa yetu. Anasema tulikuwa nini? Wafu. Lakini tunaambia tulikuwa wafu wakati tunatembea. Eh? Halo? Paulo anasema mlikuwa nini? Wafu. Lakini wafu gani wanatembea? Ni kwamba kifo cha kwanza ni rohoni. Unapoambiwa usizini, unazini, usiibe, unaiba, ni kwamba umekufa. Halo? Ufa nini? Umekufa, unasengenya, unatukana, umekufa, ni maiti unatembea. Hayo ni madhara makubwa sana ya dhambi. Yanaathiri mtu wa ndani, yanaathiri ndani ya mwanadamu na yanaambukiza. Ya nini? Anaambukiza. Na ndio maana ukisoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 ule mstari wa 5, ndio maana Yesu amedhihirishwa kuja kuziondoa nini? Kuondoa nini? Dhambi. Yaani kuja kushughulikia hii dhambi. Yesu ilibidi aje, maana asingekuja hakuna mtu ambaye angekuwa anaweza kuzishughulikia hizo dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Madhara ya dhambi. Dhambi. Dhambi kwanza ina tabia ya kufanya kutengeneza biashara ya utumwa. Halo?
Amina.
Dhambi ina tabia ya kutengeneza biashara ya nini? Sema biashara ya utumwa. Dhambi inatengeneza biashara ya utumwa. Dhambi inatengeneza biashara ya utumwa. Dhambi inatengeneza biashara ya utumwa. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma Biblia zetu katika Injili ya Yohana, Injili ya Yohana Injili ya Yohana sura ya 8 tusome ule mstari wa 34. Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Kila atendaye dhambi ameingizwa katika biashara ya utumwa. Sasa tuzungumzie biashara ya utumwa. Tuzungumzie biashara ya utumwa. Leonard, saidie. Biashara ya utumwa ilikuwa inafanyikaje? Leonard, nisaidie, biashara ya utumwa ilikuwa inafanyikaje? Nataka tuangalie biashara ya utumwa. Biashara ya utumwa, biashara ya utumwa, biashara ya utumwa. Utumwa. Biashara ya utumwa, Mr. Kennedy. Saidia. Biashara ya utumwa.
Kilwa Zanzibar.
Kilwa Zanzibar. Ndipo ilipokuwa inafanyika biashara yao, na ilikuwa inafanyika kwa design gani? Ilikuwa inafanyika kwa aina gani? Na
Alikuwa akichaguliwa mtu mwenye afya nzuri.
anachagua mtu mwenye afya. Asante sana. Mtu mwenye afya nzuri. Afya nzuri. Aha, anafanywaje mtu mwenye afya nzuri?
Kubadilishana mtu kwa bidhaa.
Badilishana mtu na bidhaa. Kulikuwa kuna badilishana mtu na bidhaa. Hii ina maana ilikuwa ni barter trade. Utumwa kuna kitu kinaitwa barter trade. Wanafunzi mpo? Inaingia hiyo. Mtumwa alikuwa anabadilishwa na kitu kingine. Haya mwingine. Utumwa ulikuwa inafanyikaje utumwa? Ili mtu awe mtumwa alikuwa anafanywaje awe mtumwa? Nataka mniambie, ili awe mtumwa alikuwa anafanywaje?
Kwanza anatekwa na anachukuliwa, anapelekwa utumwani.
Anachukuliwa, anapelekwa utumwani,
Mtumwa walikuwa wanachukuliwa kwenda utumwani kwa ajili ya kwenda kutumikishwa kazi ngumu za mashambani.
Sawa, kuna kitu mnakikwepa.
Kutumikishwa kitu ambacho
Anafungwa minyororo.
Anafungwa minyororo. Haya, ngoja turudi. Sasa biashara ya utumwa au mtumwa ni mtu yoyote ambaye alikuwa aidha anakamatwa pasipo ridhaa yake, sawa, pasipo ridhaa yake anafungwa, alafu aidha anabadilishwa na kitu au anauzwa kupelekwa sehemu nyingine, anatumika pasipo malipo yoyote. Umeelewa vizuri? Anatumika pasipo malipo yoyote. Umechukuliwa Tanzania, umepelekwa Cuba, ukifikishwa Cuba unapewa kazi ya kulima pasipo malipo yoyote. Umeelewa vizuri? Na siku ile bosi wako akikuchoka, ana uwezo wa kuamua lolote juu ya maisha yako. Umeelewa vizuri? Bosi wako akikuchoka, Anaweza akaamua lolote juu ya maisha yako, akaamua kuue, akuzike mzima mzima. Wewe ni mali yake. Halo, wewe ni mali yake, pamoja na maisha yako na uhai wako wote ni mali yake. Umeelewa nachosema? Kwa mtumwa ni mali ya bwana wake 100%. Halo, halo, 100%. Wewe ni mali ya mtu. Akiamua chochote anachotaka, anachosikia kuamua, anaamua juu ya maisha yako, na hakuna wa kubisha. Kwa hiyo tunaposema dhambi zilipeleka biashara ya utumwa, ni kwamba kuna watu wamekamatwa pasipo kufungwa minyororo. Halo, pasipo kufungwa nini? Minyororo, wala kushurutishwa na fimbo, lakini ni watumwa wa jambo fulani, yani mpaka hana amani kabisa. Halo, umeelewa? Si umeelewa vizuri? Yani hakuna minyororo. Yani hapa kwa dhambi hakuna minyororo. Kama kipindi kile wazungu wanakamata, hakuna minyororo. Hakuna minyororo. Hakuna fimbo. Wewe mwenyewe unaenda kwa ufahamu wako na akili zako mwenyewe kujichomeka na kujikabidhi kwa mtu, kumwambia leo, kuanzia leo wewe uwe bosi wangu. Halo, Bwana apewe sifa. Hujawahi kuona mlevi? Wakati tunakaa kule wakati tunakaa kule external, huko kuna baa moja hivi ya pombe za kienyeji. Mimi nilikuwa sijaokoka. Ile baa ya pombe za kienyeji walikuwa wanakunywa, walikuwa wanaonekana majirani. Walikuwa wanakunywa sana. Wanakunywa, alafu kishafika saa 7 usiku wanaanza kuimba tenzi za roho. Wanaimba tenzi, wanaimba, wanajua, yani ni wanadini wazuri. Wanaimba tenzi. Wakifika saa 8 wanaanza kulia. Wanalia, wanalia, yani wanalia kweli yani. Yani wanalia kweli kweli. Wanalia, wanajutia kunywa pombe. Pia wengine wanajipiga, mimi sirudi tena kesho hapa, sirudi tena kesho hapa. Analia kwa nini? Amelewa. Kesho unaoni tena mambo fulani, unaoni tena, unaoni tena. Lakini kesho ikifika, haleluya, wa kwanza wako pale. Yuko wapi? Pale. Ni mfungwa ambaye, haleluya, si nisemeje? Ni mfungwa ambaye hajafungwa na minyororo. Ameyatunua minyororo mwenyewe tu. Mwenyewe tu. Jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kavunja madanguro ya madada poa. Haleluya. Wanaume wameanza, oh, sisi tuna kazi ngumu, sisi hatuna wake, sisi hao, sisi, yani ni utumwa. Hao ndio wake zetu, sisi tutaandamana, sisi, yani ni kelele. Yani ni utumwa. Wanaanza kutetea, oh, sisi unajua, sisi mimi napiga nafanya kazi ya zege, nikitoka hapa napiga kwa madada poa naenda nyumbani. Utumwa.
Nenda kuwasalimia.
Utumwa. Dada poa mwingine anasema, unaona sasa hivi sisi tunatoa huduma hii, ndio maana msikii watoto wenu wanabakwa, sisi sasa watoto wenu wanabakwa. Yaani ni utumwa. Yaani watumwa wanatetea haki zao za utumwa, wanaweka utumwani. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumwa anajitetea, anaweka utumwani. Dhambi inazalisha biashara ya utumwa. Na ndio maana Yesu akasema mkifahamu kweli, hiyo kweli ndiyo ambayo itaweka huru, maana nyinyi ni mateka, nyinyi ni watumwa. Bwana apewe sifa. Ni watumwa. Inawezekana ni mtumwa wa uzinzi, wa ulevi, wa kusengenya, wa kuiba, wa chuma ulete. Inawezekana una utumwa fulani, ukifahamu kweli kweli na kuweka huru. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Biashara ya utumwa, mtu hayuko huru, haiko huru. Familia zimepata mateso kwa sababu ya dhambi. Dhambi, matokeo ya dhambi. Watoto hawakamatiki, matokeo ya dhambi, matokeo ya dhambi. Sasa hivi ulimwengu ume advance, ulimwengu ume advance. Kuna familia moja nilikuwa naisoma historia yake, ina watoto, dada kaamua kuwa mme, kaka kaamua kuwa nani?
Okay.
Mke, mama kaamua kuwa teja. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Na kila mmoja anapambania, dada anapambania kupata viungo vya kiume, kaka anapambania kupata viungo vya kike. Dunia tunayoishi leo, mfumo wa dhambi unaosukuma dunia, mfumo wa dhambi unaosukuma nini? Dunia. Kuna watu wanaitwa transgender, biashara hiyo ya mabadilisho. Bwana apewe sifa. Walianza kidogo kidogo wazungu, ndoa za mkataba, ndoa za mkataba. Sasa hivi mwanamke na mwanamke wanaoana na wanazaa mtoto. Halo, unaelewa ninachosema? Mtoto anazaliwa anakuta baba yake ni mama, mama ametoa maziwa. Sasa hivi kuna laboratory, niseme kweli, nisitaki kukuficha, kuna laboratory ambazo zinahifadhi nini? Mbegu. Kwa hiyo wanaenda tu wanachukua mbegu zinapandikizwa huku, basi tayari. Unataka mtoto wa Kizeuzeu, unataka wa Kichina, unataka Kiswahili, unavyotaka. Unavyotaka nini? Unavyotaka. Dhambi. Dhambi. Na tusipokufundisha ukajua kwamba tunaishi kipindi cha lala salama, utajiachilia jiachilia, unaingia kwenye mfumo huu na kubeba. Mfumo ni mkubwa sana. Mfumo juzi kuna mwanamuziki mmoja alikuwa analia, anasema ninashangaa jinsi nilivyoingizwa kwenye biashara ya Illuminati. Nimeuza nafsi yangu kwa shetani. Analia, atatokaje? Analia, atatokaje katika hiyo biashara? Lakini aliingia kupitia marafiki. Kuna vitu vipo vingi vinaendelea, vinaendelea vingi. Please kuwa makini na kila kitu ambacho kipo cha luxury. Halo, kitu chochote, hata hizi Simba na Yanga, please vishabikie kwa akili sana, usijiachilie. Umeelewa ninachosema? Utakumbuka message yangu inayosema hifadhi, hifadhi kila kitu ambacho kinajaza watu, kinabeba watu wengi, nyuma yake shetani lazima awepo. Nielewa makini ninachosema. Kila kitu kinachobeba watu wengi, nyuma yake shetani anakuwepo. Hata dini, nikueleze kweli, hata dini inayobeba watu wengi, nyuma yake shetani lazima ajifiche. Kwa sababu Biblia inasemaje? Njia ni nyembamba iendayo, njia ni pana iendayo potevuni. Hiyo ni neno kabisa, hizo ni law. Bwana apewe sifa. Hiyo ni nini? Ni law, haibadiliki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa chochote ambacho unakiona, kuwa nacho makini sasa hivi. Kuwa nacho makini. Dhambi imetengeneza mfumo wa kuongoza ulimwengu kuanzia sekta ya kijiji mpaka sekta ya taifa. Umeelewa ninachosema? Kuanzia kwa mbalozi wa nyumba kumi mpaka kwa rais. Dhambi zina operate na kuongoza. Maana dhambi zimefanikiwa kwenye Mwanzo sura ya 6, zilifanikiwa kugeuza ulimwengu pale tu zilipofanikiwa, ndio zinalindi ulimwengu mpaka kesho. Kwa watu wa Mungu watakuwepo ulimwenguni sawa sawa, lakini katika ulimwengu ambao umeshaharibika. Halo, Tutakuwepo ulimwenguni katika ulimwengu ambao umeharibika, na ili tupone ni lazima tustiki kwenye maneno ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tupone ni lazima tustiki kwenye maneno ya Mungu. Lutu anaishi kwenye kipindi ambacho mfumo wa ulimwengu umegeuka, dhambi zinasukuma mfumo wa ulimwengu. Nuhu akaishi, Nuhu akaishi, akasimama imara mpaka kutengeneza safina miaka mia na ngapi? Eh? Eh? 120. Nikuulize swali moja dogo sana. Hivi Nuhu alishindwa kutengeneza safina ndani ya miezi mitatu? Eh? Kenneth, unashindwa kutengeneza safina ndani ya miezi mitatu wewe ambao kila kitu tunacho hapa?
Unaweza kwa muda mfupi.
Muda mfupi sana. Kwani miaka 120? Kwa nini miaka 120? Nani anaweza kusaidia?
Alikuwa anaangalia wanadamu labda watatubu.
Sawa. Safina ilijengwa kwa miaka mingi, maana Mungu alikuwa bado haipi, yani bado anashindana na roho yake kwamba nimalize biashara au kuna mwingine atakubali au kuna mtu atabadilika. Kwa hiyo anaendelea urefushaji wa ujenzi wa safina. Kama leo, haleluya, Yesu anapozidi kuchelewa, si kwamba anashindwa kurudi sasa, no, kuna watu wanasababisha neema. Angalia sasa, nikirudi leo, haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi, dhambi. Mtu mmoja alisomea Zaburi ya 71 mstari wa 5. Zaburi 51 mstari wa 5.
51:71.
51:5.
Biblia inasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani.
Umesoma mpaka 6.
Karibia. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanifundisha hekima kwa siri. Endelee.
Efeso 2:3. Efeso 2:3.
Ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Dhambi, dhambi ina involve, inahusisha hata wengine, hata wengine ambao wamezaliwa sehemu salama, inahusisha. Daudi anapiga kelele, anasema anachukua mimba wakati wa nini? Katika nini? Eh? Anasema Daudi anasemaje? Zaburi 51 mstari wa 5 na 6, soma pale. Daudi analalamika. Analalamika kwa sababu ametoka kufanya dhambi. Anajiuliza, why mimi kufanya dhambi? Anaanza kurudi nyuma, anaangalia, anaanza kuangalia maisha ya mamake, anaanza kuangalia maisha ya Yese na mkewe, anarudi nyuma, anarudi mpaka kwa Daudi. Anaona ni mlolongo mmoja tu kwamba kumbe asili ya mwanadamu ni dhambi. Tumezaliwa katika dhambi, na mimi nimezaliwa katika dhambi, na ndio maana nimefanya dhambi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Maisha ya kimwili. Hawa Efeso, hebu nisome Efeso hapo. Soma Efeso. Soma Efeso. Efeso 2:3, soma.
Anasema hivi, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao.
Subiri. Sasa huyu msemaji zamani na yeye aliishi staili hiyo. Kwa hiyo anaposema anasema zamani na sisi sote tuliishi staili hiyo. Kwamba kuna staili ambazo sio rafiki. Haleluya. Sio rafiki, tuliishi na sisi. Hakuna mtu ambaye kuishi staili hiyo. Hakuna. Hakuna hata mmoja ambaye kuishi staili hiyo. Hata sisi hapa, je, sisi tuliishi maisha? Tuliishi. Paulo anasema vizuri, na sisi tuliishi. Tulikuwa walevi, tulikuwa wazinzi, sasa tumekuja hapa. Haleluya. Hatutakiwi tuishi hayo. Umeelewa?
Amen.
Mwana sisi umeelewa?
Amina.
Tuliishi huko. Halo?
Amen.
Tuliishi huko. Tumeshaingia hapa, ya huko hayatuhusu tena. Siku moja babu yangu alinihadithia hadithi moja. Nilikuwa mdogo. Akaniambia kule kwetu kuna mbuga moja inaitwa Mkomazi. Ina simba wengi. Zamani sana watu wengi walikuwa hakuna mabasi, wao walikuwa wanatembea kwa miguu. Wanatoka Vareni wanaenda mpaka Same mjini kwa miguu. Sasa wanasema siku moja mama mmoja alikuwa na mzigo wake wa mahindi, akawa anaenda sana, akaamua kuingia barabarani. Barabara ilikuwa, wakati yuko barabarani ametembea umbali mkubwa, ameshafika katikati ya mbuga, ikatokea gari. Ilipotokea gari, alikuwa ni mzungu. Mzungu akastopisha gari, akamwambia mama, panda kwenye gari. Ile gari ilikuwa ni aina ya pickup. Mama akapanda kule nyuma na mzigo wake. Alipopanda kule nyuma mama na mzigo wake, akaona kuweka mahindi chini ni shida. Akaamua kuchukua ile mahindi akaweka wapi?
Kichwani.
Kichwani. Mama akapakiwa kwenye gari na mahindi kaweka kichwani. Mzungu anaangalia kwenye mira, anaona mtu kabeba mzigo. Akaona, oh, sorry. Inawezekana huyo Afrika namuumiza. Hajazoea kitu inaitwa gari. Akasimamisha gari. Akamwambia mama, please, samahani, samehe, shuka uendelee kutembea. Mama akashuka, akaweka mzigo wake kichwani, anatembea. Mzungu akaondoka. Kufika mbele, mzungu akawapita simba. Alipopita simba akakumbuka yule mwanamke kweli atapita hapa. Akaenda akatafuta sehemu akageuza ili arudi tena. Wakati anarudi, kumbe simba walishasikia harufu ya mwanadamu. Kwao wakawa wanakimbia kuelekea kule nani? Mwanadamu alipo. Yule mzungu anakuja, anakuta simba hapo mbele wanakimbia. Naye anakimbia. Kufika mbele simba akamwahi mama, wakamrarua. Mzungu anafika, mama washamgaragaza huko chini. Pamoja na kwamba alipambana na piga resi na mahoni, lakini mama tayari simba walishamvunja vunja. Mama akafa. Story hii inasema wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Hebu nihadisie ina maana gani story?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ambavyo nimeelewa hii story ni kwa kitu ambacho kwamba unaweza ukawa umeokoka na unaingia kanisani, lakini bado kuna mzigo ambao umebeba kichwani.
Japokuwa umeingia kwenye gari ambalo ni la neema, unatakiwa upitishwe mahali fulani ili utoe ule mzigo, lakini bado unaendelea kuubeba. Kwa maana hiyo ndio inakuja pale mahali ambapo inaamua Yesu mwenyewe anakuacha, kwa sababu amekupa neema yake na umekaa kwake, lakini umeshindwa kuachilia vile vitu ambavyo unavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ambavyo nimeelewa ndio hivyo.
Mpe mwingine, mwingine changia.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nami pia nimeielewa hiyo story vivyo hivyo kwamba tuko katika wokovu lakini bado tumezishikilia dhambi. Tuko kwenye neema ya wokovu, ina maana tumekombolewa, tumepata msaada wa wokovu, lakini bado tuko tumeng'ang'ania dhambi. Hatutaki kuacha mizigo tuliyoibeba, kwamba tunaona tukiacha au tukishusha tutapitwa na wakati. Kwa hiyo hichi nilicho nacho nimetoka nacho huko, ninakwenda nacho safari, siwezi kukiacha, bado niko nacho. Story inaelezea hivyo.
Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi, kwa uelewa wangu nilivyoelewa, tupo kwenye safari ya kwenda mbinguni, lakini bado kuna mizigo ambayo tunayo. Kwa maana hiyo, Mungu ametupa neema, lakini hatutaki mizigo kuitua. Kwa maana hiyo, jinsi tulivyopewa ile neema, kuenenda katika neema na dhambi bado tunazo, hatutaki kuzitua. Kitakachotokea ni Mungu kutuacha na kitakachofuata ni mauti.
Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ambavyo nimeelewa kuhusu historia ya huyu mama, huyu mama alikuwa katika tuseme katika dhambi, ana mzigo mkubwa. Anatokea mtu ambaye anataka kutua ule mzigo. Ule mama ikabidi kwamba akubali kusaidiwa ule mzigo, lakini baada ya kusaidiwa bado akawa bado anang'ang'ania kubaki na ule mzigo, na matokeo yake yule mtu hakumsaidia akaamua kumwacha kwa sababu hataki kuachana na huo mzigo, na simba wakaamua kumlalua. Kwa hiyo na sisi kama binadamu tupo katika safari ambayo sisi tumebeba mizigo, tunahitaji msaada. Msaada unapotokea, lakini hutaki kupokea ule msaada, Mungu anakuacha. Kwa hiyo unaangukia kwenye mauti. Mimi ndo nilivyoelewa hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mwingine anaweza akachangia.
Na mimi nitajaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mzungu ni Yesu na yule mama ni sisi, na ule mzigo ni dhambi, na wale simba ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ni mfano ambao unatuhusu sisi wanadamu, kwamba Yesu amekuja tutue mizigo, lakini bado tunaing'ang'ania. Kwa Yesu, ingawaje bado anaendelea kutusaidia tu, lakini simba na wenyewe wanaendelea kutumaliza. Asante.
Wangu katika hii story si mbali sana na wenzangu ambao wamepita, vinafanana. Naona uelewa pia uko sawa, na nashukuru kwa kuwa tumeelewa. Bwana asifiwe. Amen. Tarudi na mimi nikisema hivyo hivyo, Yesu alikuja kwa ajili ya kutuokoa na tukakiri, ila baada ya hapo tumeingia ndani ya wokovu na mizigo yetu. Imekuwa ni vigumu sana kuachia vile ambavyo tumevibeba hapo nyuma.
Kama ni dhambi au tabia ambazo tulikuwa nazo toka hapo nyuma. Tuko ndani ya wokovu, tuko kanisani, lakini bado tuna hiyo mizigo ambayo tumebeba. Sasa inafika kipindi hii neema inachoka, ikichoka inabidi tunaangukia kwenye mauti ambao ndio simba, tunalauliwa. Bwana asifiwe. Amen.
Nilikaa nikajiuliza sana, nilikuwa mdogo kipindi hicho. Kila tukikaa kupiga story, yule babu ananipa hiyo story. Ananipa hiyo story. Sikujua maana yake ni nini. Lakini baadaye ndio nikajua, kumbe hapa anamaanisha kuna maisha mengine ambayo ni mateso au ni mizigo, na kuna maisha ambayo sio ya mizigo. Kwa hiyo niishi vipi? Nikajua kumbe huyu mzee kuna vitu ananifundisha. Bwana apewe sifa. Sasa nisikize kwa makini. Leo nimesema mfumo wa dhambi ndio unaendesha dunia, na naomba nisipepese macho. Mfumo wa dhambi pia umezama mpaka kanisani. Halo? Mfumo wa dhambi umezama mpaka ndani ya makanisa, na unasimika viongozi, unasimika maaskofu, unasimika wachungaji, unaweka wanakwaya, unaweka waimbaji, unaweka mpaka waombaji. Mfumo wa dhambi. Bwana apewe sifa. Shetani ana plani tu, anatengeneza ndani ya kanisa leo hii. Mtu mwenye pesa hatengwi. Halo? Mwenye faranga, wanaita ndio Waarabu nini? Wafaransa wanaita faranga. Mwenye faranga hatengwi, anatengwa sio na pesa. Mtoto wa mchungaji hatengwi, mtoto wa askofu hatengwi. Halo? Mtoto wa mzee wa kanisa hatengwi, anatengwa mtoto wa mshirika. Bwana apewe sifa. Uliza, tembea kaone. Wamama wachungaji wanatoa mabinti zao mimba, wababa wachungaji wanatoa fedha za kutolea mimba. Kanisa la leo, dhambi ni mfumo umeingia kanisani na umeingia mpaka makanisa ya Kipentekoste. Haya ya kwetu ya Kipentekoste, achilia dini yameshazoea. Sasa hivi ni katika makanisa ya Kipentekoste ambayo yanaaminika. Kwa nini? Yanaaminika kwa nini? Kwa kuwa na nini? Na ethics. Leo zimevamiwa. Mtu akitengwa, watu wanamchukia mchungaji. Mchungaji amemtenga mtu, anachukiwa mchungaji. Maana mfumo wa dhambi umeingia ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusipoangalia hatuna kanisa duniani baada ya muda mfupi. Sio neno la kusema? Hatuna kanisa baada ya muda mfupi unaokuja. Tusipokuwa makini. Na sisi wa JCC wachungaji tumeamua moja, kama pwai iwe nini? Pwai. Halo?
Amina.
Kama pwai iwe nini? Iwe pwai. Hatutapepesa macho kwa hilo. Mnaona nasema? Siangalii mtoto wangu, siangalii mke wangu. Linapokuja ishu ya dhambi lazima ishughulikiwe. Bwana apewe sifa. Sijui neno vizuri. Kwa hiyo kama nitashughulikia nyumbani mwangu, usifikiri nitakusamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama nitaanza nyumbani, usitegemee kwamba wewe utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio hali ya kanisa ilivyo leo. Ndio hali ya kanisa ilivyo. Mtu anafanya dhambi akija hapa anajifanya ananena kwa lugha. Rakapapapa. Sikia kwambie, kunena kwa lugha kubwa kwa namna nne. Ngapi? Nne. Ya kwanza mazoea. Ya pili ya shetani. Ya tatu akili. Ya tano roho. Kwa hiyo hata kama unene ugelegale, kama Shaba ifanye nini? Iliayo na upatu uvumao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi wameelewa madhara ya dhambi? Bwana akitupa neema, tutaendelea kujifunza zaidi. Bwana apewe sifa. Bwana akitupa neema, tutaendelea kujifunza zaidi kuhusu madhara ya dhambi. Naomba tufike mwisho. Funika macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ibada nzuri sana ya leo uliotupa mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu sana. Asante kwa pendo lako ambalo umeachilia. Asante kwa mafundisho ya Sunday School ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, pokea utukufu na heshima, ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.